Chama chenu cha ACT Wazalendo kimeshatoa msimamo wake ni namna gani mchakato wa katiba uendeshwe, na msimamo huu ulitolewa mwaka 2021 na kamati kuu ya chama, na msimamo huu ndio uliowasilishwa kwenye kikosi kazi kilichoundwa na rais. Badala ya kuchukua mawazo bora ya ACT Wazalendo, walienda kufanya wanavyojua wao. Mpaka leo bado tunapewa hadithi na hatupewi barabara kwamba katiba hii inakwenda kupatikanaje, lini na wapi. Sisi tulisema tunataka katiba mpya ya wananchi. Tunataka mchakato wa mabadiliko ya sheria, sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura za maoni uanze sasa. Wakati ule tukiongea mwaka 2021, tunataka mchakato huu uanze. Hakuna lolote linalozuia kwa sheria hizi kupelekwa bungeni, na sheria hizi ndizo zitatuonesha barabara namna gani tunaenda kufanya mchakato huu wa kupata katiba mpya. Tunataka katiba ambayo itahusisha makundi yote katika jamii, itapokea sauti za watu wote. Baada ya hapo ya kupata sheria, tunataka uitishwe mkutano wa kitaifa, mkutano utakaojadili masuala yote nyeti, masuala ambayo yalitukwamisha mwaka 2014 na sasa hayana ufumbuzi. Tunataka mkutano huo utengeneze barabara ya makubaliano ya Watanzania kwamba namna gani wanataka katiba yao uwe. Baada ya kupata huo mkutano wa makubaliano, tunataka kuwepo kwa kamati ya wataalamu, kamati ambayo itakusanya mawazo yote yaliyopatikana sasa, kamati ambayo itachukua mawazo ya tume ya Jaji Warioba, kamati ambayo itachukua mawazo ya rasimu iliyokuwepo mwaka 2014 na kuziunganisha pamoja ili tupate rasimu ya katiba mpya ya wananchi. Na baada ya hapo tunataka twende kwenye kura ya maoni, wale watakaosema ndio kwa rasimu ya katiba na wale watakaosema hapana. Tunatamani mchakato huu uanze sasa, na tuache bla bla, tuache kona kona kama msemo wa vijana wanavyosema. ACT Wazalendo inataka mchakato wa katiba mpya uanze sasa. Vijana wa ACT Wazalendo wanautaka mchakato wa katiba mpya uanze sasa, na ninaamini vijana ACT Wazalendo mpo tayari, kwa sababu msimamo wa chama chenu umeshatolewa. Lakini ninaamini pia vijana hamtabaki nyuma, mtajielimisha kuhusu katiba iliyopo, mtajielimisha kuhusu rasimu mbalimbali, na mtakuwa sehemu ya kutoa maoni na kukosoa na kuelimisha na kuhakikisha kwamba mnakuwa sehemu ya mjadala wa katiba na sio wasikilizaji, na hamtatekwa na mashindano ya kisiasa. Badala zake mtakuwa sehemu ya kuweka historia ya kutengeneza katiba mpya ya wananchi itakayoishi kwa watoto wenu na wajukuu wenu. ACT Wazalendo!